Kenya ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga atawasilisha kesi mahakamani kupinga hatua ya Rais William Ruto kuzindua jopo kazi la kuchunguza maafa ya Shakahola, akisema kuwa linakiuka katiba kwani rais hana uwezo huo kikatiba. Odinga amedai kuwa Rais Ruto analenga kutumia jopo kazi hilo ili kuficha yaliyotendeka Shakahola.
Wikendi hii kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikuwa katika eneo bunge la Kilifi Kusini ambapo suala la maafa ya Shakahola yalishamiri. Odinga alikosoa hatua ya Rais William Ruto kubuni jopo kazi kuchunguza vifo hivyo ambapo miili zaidi ya 100 ilifukuliwa.
Tangu mwaka 2010 katiba mpya, rais ana uwezo ya kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi. Hiyo imewekwa chini ya bunge. Rais hawezi kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi, maana yake executive ni mshukiwa.
Baada ya Odinga siku ya Ijumaa kuzuiliwa kutembelea msitu wa Shakahola kukagua hali ilivyo, sasa harakati zake kuhusiana na maafa hayo zimechukua mkondo mpya dhidi ya serikali.
Mimi nitaenda mahakamani kusema hiyo jopo kazi ameweka ni kinyume ya katiba ya taifa letu. Hiyo ni njia moja ya kuficha hiyo maneno. Wanataka kuzika hii maneno, ndio sababu wanaunda ile tume, anaweka marafiki zake huko ndani ambayo watafanya ripoti ile ambayo yeye anataka.
Viongozi kutoka kaunti ya Kilifi wamekashifu serikali kwa kile wametaja kuwa juhudi za serikali kujaribu kuficha yanayochipuka katika msitu huo.
Sisi tunaiuliza serikali ya Kenya Kwanza, kuna jambo gani ambalo wao wanaficha? Na kuna jambo gani ambao wanafanya mpaka Raila Amolo Odinga wanamkataza asiingie pale ndani? Watu wa media wamekatazwa, hawawezi kuingia pale ndani. Watu wa Red Cross wamekatazwa, hawawezi kuingia pale ndani.
Hilo jopo lisitishwe mpaka tumalize kuchimba makaburi yote Shakahola, ndio likija lijue linachunguza nini.
Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika mazishi ya mzee Daniel Mwachiro Korokoro katika kijiji cha Chonyi. Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba naibu rais